Anachukua ndugu zake ndo bodyguard. Yaani Njengo sasa hivi anabeba begi kama hivyo nasari. Hiyo si uongo blaza? Hiyo sio kweli. Njengo sasa hivi atakuwa kata kama unasema kwamba labda hajasoma. Si unanielewa? Ilo akimkanyagia anaweza akafanya unyama. Na tushafanya hivyo kwa watu wengi sana. Kwa hivyo vitu vilikuwa vinatokea kutokana kwamba mtu apate nguvu, apate hasira. Kuna watu kibao hapo nao Konde Gang. Najiuliza wametokea wapi hawa? Lakini kuna watu kibao wanaona kabisa pale wanazurura tu, wanamaliza tu ugali. Na ni huwezi kumponda Diamond mimi na HARMONIZE tukakaa kimya. Mimi sijai kumiliki nguo hata mtaani eti Konde akosa kuitamani. Hiyo sio kweli.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni kona ya mtaa. Niko mitaa ya ABC Temeke, Dar es Salaam. Huku ndiko inasemekana zile haso za muziki wa mwanamuziki mkubwa kutoka kwenye lebo ya Konde Gang, CEO HARMONIZE, ndipo alikotokea. Kipindi kile anaitwa Rajabu. Tumekuja kumtafuta mmoja kati ya marafiki zake ambaye amemtaja pia kwenye Insta story yake kwamba ni mtu ambaye alimpa changamoto kipindi anaanza muziki na aishaye kumpa swali, wewe uimbe na Belle 9 afanye nini? Kitu ambacho HARMONIZE kilimpelekea msongo mkubwa wa mawazo na kuhakikisha kwamba anaendelea kutulia na kutumia nguvu kubwa na akili nyingi kuweza kujitafuta mpaka kujipata kuwa HARMONIZE. Tutakwenda kupiga story na Tino Nino Mara Vila Kidudu Mtoni. Nyuma ya kamera anaitwa Juma Kakunda. Mimi ni Gabi Mtanzania, sauti dume ya mwanaume. Tino, vipi bwana?
Poa, inakuwaje kama kawa?
Mambo ni vipi?
Fresh, unyama mwingi.
Zuka, hizi kodi ni shilingi ngapi?
Hatari. Na kawaida tu mwanangu, unajua sio watu wa mtaa. Kwa hiyo tukiingia tunazijua, maeneo tunayajua, au sio bwana? Ela kawaida tu sometimes 15,000 umenunua labda kiatu, umenunua pensi 10,000, umenunua t-shirt labda shilingi 10,000, macheni kama hao, sio bwana, tunatiaga tu ila ambao tunajua ili mradi kitu kiwe kizuri, yani sisi tunatia hela.
Unyama ni mwingi sana.
Ah, hatari.
Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako. Kwanza unafanya shughuli gani?
Na mimi kijana tu mtafutaji wa mtaani ambaye anajikubali, au sio bwana, kazi yangu hiyo najiingizia kidogo kikubwa, siku nyingine nafurahika nacho. Mimi nafanya kazi ya library, naingiza ingiza mangoma nini, ila ndo hivyo tunaishi masidini, tunaingizia watu kwenye maflash nini, wanaenda kupoa nyumbani.
Posti ya HARMONIZE kwenye Insta story yake. Hii ilikuwa ni mwaka 2019 tarehe 31 Mei. Aliandika, anakuambia wakati nahangaika mtaani na kuwaimbia imbia wana, kuna mwana anaitwa Tino, anaishi Temeke ABC. Nakumbuka siku moja aliniambia maneno yafuatayo: sasa wewe unaimba alafu Belle 9 afanye nini? Yani kwa maana kama ulikuwa umemuuliza hivi, kisha akaendelea kusema kisha akacheka, yani kwa maana wewe ukacheka kidogo, nilinyongea na kuwa sina maneno ya kusema tena. Yani kama ulikuwa unamkatisha tamaa HARMONIZE kipindi kile anakuambia anaimba na kuja kuimbia imbia, na wewe ukawa unamtoa nishai kwamba unaimba nini na Belle 9 afanye nini. Kipindi hicho Belle 9 wa moto sana. Kwa nini uliandika ulikuwa unamwambia hivyo HARMONIZE kipindi kile?
Okay, ujue watu wasichokijua, ujue katika maisha kuna msemo mmoja tunasemaga kwamba bahari ingekuwa mchuzi, ugali ungekuwa kiasi gani? Ndo kuna sisi hapa, au sio bwana? Ni sisi ndio wale watu ambao mtaani, watu wa kuwapa watu maopu. Hatuna kitu, lakini tunajua kabisa kwamba ndugu yetu huyu ana kitu. Si unanielewa? Ilo akimkanyagia anaweza akafanya unyama. Na tushafanya hivyo kwa watu wengi sana. Kwa hivyo vitu vilikuwa vinatokea kutokana kwamba mtu apate nguvu, apate hasira. Na mtu anayepata hasira ni yule mtu ambaye kama mtu akukubali atakukataa moja kwa moja, ataondoka mbali na wewe. Lakini kama mtu anakukubali lazima atakuwa anakusikiliza kila siku. Anataka yale makanyagio yako ili mradi kwamba aende mbali. Kwa mimi naamini zilikuwa changamoto nampa mchizi ili mradi siku moja fulani hivi afanye kitu kikubwa aende mbali. Ndio maana nilikuwa akining'ang'ania siku zote mangoma, anakuja ni jaribie hii sound iko vipi? Imenyooka, anambia hii imenyooka, hii haijanyooka, hii umezingua. Na akawa anaelewa. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima mtu mkanyagie ili mradi asonge mbele.
Alikuwa anapokeaje kipindi ambacho wewe unamwambia sasa wewe uimbe na Belle 9 aimbe, nani atakuwa anaimba vizuri unadhani? Yeye alikuwa anaipokeaje kwa maoni yako ambayo ulikuwa unampa na unasema ulikuwa unampa changamoto?
Kupokea alikuwa anapokea kwa hasira, yani kwamba sometimes naona inachukua na kuaje bro ni hivi, lakini kwamba unajua kuna wale watu ambao wanakusifia sifia tu. Kwa nini alikuwa anawakataa watu wanamsifia sifia, lakini mimi alikuwa namkanyagia ndo alikuwa ananikubali. Kwa hiyo unajua kabisa mimi nilikuwa na kitu, wao wengine walikuwa hawana kitu. Kwa hiyo alikuwa anapokea kwa hasira, lakini kwamba najua kabisa hapa naweza nikafanya jambo na nikaenda sehemu.
Kuna siku kwenye mtandao wa Facebook uliandika wewe Tino Nino, au sio maana, kwenye ukurasa wako wa Facebook uliandika kitu kingine kwa ajili ya HARMONIZE, au sio bana, ambacho tumekiona hapa, nikaona ngoja nikusomee kwanza nikukumbushe. Na hii uliandika, bravo Amo, kuna muda ongea mazuri juu yangu, sio kila siku unaongea mabaya tu, au kwa kuwa wewe una sauti na wengine hatuna sauti.
Tuna mazuri mengi tu juu yako, usemi ukapiga hashtag unazingua. Hii ilikuwa na maana gani?
Okay, nakumbuka hiyo siku niliandika baada ya mwenye kuwa na hasira. Unajua iko vipi hiyo? Ni posti ambayo Harmonize amerudia kama mara mbili hivi. Iko kitu cha kwanza kabisa kiliniuma kwa sababu simu zilikupo nyingi, watu kibao, wewe ulikuwa unamkanyagia mshikaji si nani, lakini watu wengi walikuwa hawajui behind ni kitu gani. Unajua watu wasichokijua, Harmonize kipindi anaanza muziki wake alikuwa anaimba tu flop, hamna anachokiimba. Hamna anachokiimba kabisa, kilikuwa kitu cha kawaida tu, lakini kwamba mimi peke yangu nilikuwa nasema namponda, lakini najua mbona huku kuna kitu akikiongeza anaweza akafanya utaratibu afa akafanya unyama akaenda viral. Ushanaelewa? Na hiko ndio kitu ambacho kinamfanya yeye kwamba mimi ananikumbatia. Ndio maana alikuwa kile kutoka kule kodi tu ngoma lazima niletee mimi. Hajawahi kumletea mpuuzi yoyote mtaani nyumbani. Eti sio ngoma sikiliza hii sikiliza, lazima niletee mimi. Kwa sababu anajua kabisa mimi muziki naujua. Kwa sababu mimi nilikuwa kipindi kikale library kwangu na play mangoma yale ambayo watu, yani napenda kupenda yale mangoma ambayo watu wanawasikiliza kwa upeo wa kawaida. Unajua watu napenda kusikiliza mastaa, mimi nilikuwa sina itikadi hizo. Mimi napenda kusikiliza ma underground. Ndio maana hapa nikikutajia kuna msanii mmoja hivi kapotea kwenye game anaitwa Manginja. Harmonize ndo msanii alikopo hawezi kuja kubani CD kwangu akakosa ngoma ya Manginja, hata kama alipokuwepo Manginja leo anatakiwa ajue. So bele 9 tu kwa. Anatakiwa Manginja elewe kwamba msanii alikuwa anamkubali ni Manginja. Ila Harmonize akawa miongoni mwa watu kama mimi ambao na mimi namkubali Diamond Platnumz. Ina maana Harmonize mimi nikamleta katika mazingira ya kumkubali Diamond Platnumz. Sikufichi bro, tulikuwa tunabishana wote usiku na mchana. Yaani huwezi kumponda Diamond mimi na Harmonize tukakaa kimya.
Kabisa, yani
Yaani kabisa yani. Yaani sometimes tunatuka hadi kutukana tunatukana mimi na Harmonize. Lakini Harmonize hakuwa msanii ambaye anamkubali Diamond kwenye music. Yaani kwamba ile kivile kwamba baba, ila msanii alikuwa anamkubali ni Manginja. Na Harmonize katika muziki wake msanii ambaye alikuwa anasema kwamba nikimpita huyu Mr alikuwa ni Rich Mavoko. Watu wanatakiwa wajue. Yeye alisema kabisa nikimpita Rich Mavoko Mr.
ndio mtu ambaye alikuwa anaona changamoto kwamba uimbaji wake ni mzuri na ulikuwa unamvutia Harmonize.
Yaani hiyo kwenye uandishi wake yeye alikuwa anaamini sana kwa Rich Mavoko. Yaani akisema kabisa kwamba nikimpita Rich Mavoko tu mimi kesho niko mjini na dunia inanitambua. Na kweli leo hii msanii kabisa mkubwa Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima inamtambua. Harmonize anafanya unyama, anafanya vitu vinaenda na utaratibu, vitu vinaeleweka. Unaweza kumkanyagia wewe lakini watu watano wakasema Harmonize hatari. Wakakanyagia watu wawili, watu 30 wakasema Harmonize hatari. Kwa hiyo kikunja unakopona kunja tuna roho yako mbaya, lakini Harmonize kanyooka kwenye muziki kanaimba vizuri. Lakini issue ya kumkanyagia mimi nilikuwa nikimkanyagia kutokana yeye aende mjini. Mimi namwambia mtu ukweli na hata hilo anajua, ndio maana hata kipindi yani hamna harakati ambayo Harmonize anaifanya ya kwenda hata huko alipokwenda WCB ambayo mimi sijui. Mimi naweza nikawa naijua kuliko rafiki yake yoyote. Ndio maana hadi leo mimi sometimes nakuwa nashangaa kuna watu kibao wapo nao pale WCB najiuliza, au wapo nao pale Konde Gang. Najiuliza wametokea wapi hawa? Hawa watu gani hawa? Unamkuta mtu kama Sam Chaupole yule katokea wapi? Labda jembe ni jembe, unaweza kusema kamtoa WCB, kamweka Konde Gang, kampa maokoto, anafanya maunyama. Au sio bwana? Lakini kuna watu kibao unaona kabisa pale wanazurura tu, wanamaliza tu ugali. Na ndio maana kwa Harmonize, ndio maana unaona time mwenyewe aona kabisa huyu anamaliza ugali, wewe kuwa bodyguard.
Kwa Harmonize.
Unavalishwa kile kikoti. Lakini mtu kama mimi siwezi nika Konde Gang pale nikavalishwa kikoti ni bodyguard. Nakwaje bodyguard wakati mimi mnyama mnyamwezi naeleweka nafanya ninachokijua. Si unanielewa? Ndio maana kaja Mwijaku siku mbili tatu tu anaigiza tu pale, lakini kwa mkubwa kuliko hata wale waliokuwa pale. Kwa hiyo anatakiwa angalie wala kinachopa sio cha ukweli. Wale sisi ndugu zetu. Ndugu zetu sisi tunawajua Konde Gang pale, kwa mtakiwa Harmonize ajielewe, ajitambue, afuate utaratibu.
Yani kwa maana ukisema ndugu zetu tunawajua, una maana ndugu yako ni nani na nani pale Konde Gang ambao unamfahamu Harmonize from the scratch.
Mimi naamini kabisa pale Konde Gang ambaye mtu kabisa unaona kabisa huyu ndio utaratibu. Ni Njengo. Njengo atakuwa achukue choo chote cha wale, si choo pasi, si choo, si choo Sam cha upole, si nani. Njengo atakiwa kwa bodyguard pale. Njengo mtu mkubwa kwa Harmonize. Yaani ukiacha sisi ndo Njengo. Lakini leo Njengo bodyguard si natuuma. Njengo hatakiwi kwa bodyguard. Yaani Njengo anabeba mizigo ya Harmonize, hizo kweli blaza. Mimi natamani hata kutukana. Mimi wallahi nakwambia.
Serious. Anyway, tunafahamu kwamba wewe ni mshikaji wake Harmonize kitambo, tangia Harmonize hajatoka kuwa Harmonize. Kipindi kile jina lake lilikuwa anaitwa nani kipindi kile?
Yule alikuwa anaitwa Rajabu. Si unanielewa? Na watu wasichokijua kingine, Harmonize aliso mwenyewe. Kwani Harmonize hakusaidiwa na mtu wa kumtaani. Ila mimi nakumbuka siku ya kwanza kabisa Harmonize aliniambia, bwana ndugu yangu naenda kurekodi ngoma kwa nani? Kwa Mazuu. Ambayo hiyo ngoma alikuwa amerekodi kwa producer yake Minyo ambao hapa hapa ABC. Ile ngoma ukiangalia rekodi kwa Minyo ilikuwa ni kali. Lakini kwa Harmonize alichofuata yeye kwamba ni ule wenyewe anasema kwamba producer mkubwa na jina atanipeleka mjini kama unavyoona sasa hivi Stukiz. Huwezi kurekodi sasa hivi nyimbo eti si kwa producer nani, si ikaonekana nyimbo. Leo kurekodi kwa Stukiz unaona kabisa ni hit inaenda mjini, hujajamba kwenye maji. Si unanielewa? Ndio alichokifuata na Harmonize. Kwa aligombana na Minyo, aligombana na mtaa mzima. Lakini mimi alinifuata kama Tino, mimi ninachokifanya hiki ndugu yangu kwa ajili ya kuangalia jina nitoboe. Maisha sasa hivi yashakuwa magumu.
Kweli akarekodi nyimbo kwa Mazuu, nyimbo kweli tulivyota mtaani tuna play. Maana HARMONIZE hajawahi kurekodi nyimbo hajakosa kuleta kwangu. Labda sasa hivi kutoka na kajipata. Sio unanielewa? Lakini alikuwa akirekodi ngoma lazima alete kwangu mimi bwana ndugu yangu. Sasa mimi nilikuwa na mdundo, mimi na muziki kweli. Sikuwa na maisha lakini kweli mimi muziki naupenda. Nilikuwa na midundo imenyooka pale kwangu pale Blali. Kwani nikichomeka mzigo ukiuplay nikiusikia najua hii ngoma. Nikisikia umejamba kwenye maji nakwambia ndugu yangu hapa umejamba kwenye maji, umealisha hizo ngoma. Na iko ndio kitu ambacho kinamuuma tai samna akileta ngoma mbovu. Ndio ile bwana wewe na wewe Belle 9 aimbe na wewe imbe nini? Ndio hiki ambacho anataka sasa hivi kwenye mitandaoni sasa.
Ukampa shiti hizo.
Mashiti lazima nimpe. Kwa hiyo kimpa yanamuuma. Kwa hata anachokiandika mimi na hii inakuwaje mwana anaandika mara lakini anaandika vitu kama hivi, lakini mimi mbona nimesaidia vitu vingi. Ndio maana unakuta kuna post hapo nimeandika unasema kwamba mbona mazuri yaongei. HARMONIZE kumtafuta Diamond kahangaika mwenyewe, lakini mtu aliyemsaidia ni Akili the Brain.
Ilikuwaje hiyo?
Producer music ambaye alikuwa anamsaidia saidia LAC. Alimtafuta kwa njia ambazo anazijua mwenyewe, lakini namba ya Akili the Brain alipewa na Mazuu. Ila namba ya Diamond HARMONIZE alipewa na Akili the Brain. Kipindi hiko Akili the Brain kama unakumbuka duniani hapa na dunia nzima Afrika Mashariki na Kati na dunia, Akili the Brain anafanya mixing kuliko producer mwingine yoyote duniani. HARMONIZE alipendwa tuna Akili the Brain anatoka kwa Mazuu, akamwambia rekodi. HARMONIZE akarekodi ngoma moja pale ipo kama unavyoona ukimuona Diamond ile. Alirekodi kama unavyoona ngoma ile na anayo. Na akitoa dunia nzima inafurahia ngoma hiyo. Hamna Wizkid wala nani. Yule hajawahi kuitoa hiyo ngoma.
Hajawahi kuitoa yani.
Aliimbaga kuna siku freestyle tu Clouds pale. Ngoma ilikuwa kali, watu walifurahia, kina Damu Mchovu aliruka ruka kama chura. Lakini ni ngoma kweli, ila anamheshimu tu Diamond kwa sababu anamheshimu Diamond tu kwamba ndio maana hajaitoa, lakini akisema atoe anajua kabisa kaka anakula kwenye jeneza. Si unanielewa? Kuna vitu anafanya kidogo anamheshimu kwa mkubwa. Mimi nafurahi, napenda. Si unanielewa? Kwa hiyo kilichotokea pale, HARMONIZE baada ya kurekodi ile ngoma mimi alikuja alinisikilizisha. Tukua lelini tu tunatembea hivi natoka zangu ofisini nimefunga. Kaka nimesikia ile ngoma hii bwana usimpe mtu sikiliza tu. Mimi kweli nikasikiliza nikamwambia bwana kweli mdundo umenyooka. Kweli HARMONIZE kaendelea anaonyesha mimi namba Diamond na chat na Diamond sina nini. Nikamwambia basi bali ndugu yangu. Mara kidogo anabwana kuna show nataka nikafanye Mbagala ukumbi gani unaita ule?
Da Live.
Da live nitafanya show ufunguzi nimeomba omba pale. Nikamwambia kweli ndugu yangu, ba kweli. Mimi nikaanza kustuka. Si unanielewa?
Nakusikiliza.
HARMONIZE anatoka hapa anaenda huko ndo Diamond anaanza kumuita muita. Hapo nyesha.
Kwanza mimi nataka twende hapo. Baada ya kufanya show ya Da Live, nini kilitokea kwa HARMONIZE?
Baada ya kufanya show ya HARMONIZE na niwa Diamond pale Da Live, kesho yake nakumbuka alikuja akaniambia Diamond ameniambia nimtumie nyimbo tatu ambazo nizoe kurekodi. Kwa sababu amepata watu, kuna watu walimwambia hajaona show, lakini kuna watu walimwambia, kuna dogo alimwambia atangulize show, aliimba vizuri. Kweli nyimbo anatuma, mimi nipo naye pale ofisini, anamtumia ya kwanza, amtumia pia, amtumia ya tatu. Mondi kule kabla amkaribishe kijana, ambaye kuje maeneo kipindi kwa anakaa Sinza Mall kule. Kipindi kule ndo kuna ule Qboy Msafi nani ndo anakaa, yule ndo alikuwa anakaa na Diamond. Na hata HARMONIZE ndo mtu wa kwanza kujua Qboy Msafi anaimba, ndo akatoa ngoma yake moja utamoga chelele ile. Si unanielewa? HARMONIZE kuna siku akajaga hapa akavaa t-shirt yake jeusi lina picha ya WCB ile maandishi ya gold na jeans nyeusi, ana CD zake. Kipindi hiko Diamond katoa nyimbo moja na Mama Khadija Kopa.
Nani ile nyimbo kama ya mduara hivi?
Aha, inasemaje sio ya kuchambana chambana ile. Amekuja na masidi hapo kwenye begi na bwana anapeleka kwa mkubwa na kipindi hiko kina Slay Master pale. Si unanielewa?
Ya moto, bendi ya moto.
Ya moto, bendi ya moto.
Ya kina Aslay, ya kina Malumboso, wakina Beka.
Uko vizuri ndugu yangu, umenyooka. Kweli HARMONIZE bwana kaniachia mimi CD moja pale bwana, hiyo ishi nayo kidogo. Unajua tena kipindi hiko Blazameni kana CD kidogo mtoka Diamond kana kidogo ya mtu. Kweli akatoa zile CD zingine akapeleka kule maeneo. Akapeleka maeneo kweli hivyo hivyo, akawa kuna kuja mara moja moja na hadi kipindi kweli anatoa mangoma nini, ngoma inaanza kutoka ya kwanza ndio ile kavaa sijui suruali nyekundu nini kepu nini ndo anaanza kupostiwa postiwa hadi ngoma ndio tunawasiliana kimtindo, yani ile tunasema. Lakini sasa inapokuja ile swala sasa hivi anaposti kwamba eti mimi nilikuwa namkanyagia, ndio maana kama inakuwa kama inanikata kidogo. Inanikata.
Inakukata ukiwa na maana gani yani?
Yaani inanikata mimi inaniuma kwa sababu mimi napigia nachukulia hapa kawaida kwamba Tino alifanya hivi na hivi sikukata tamaa, lakini yeye anajichukulia maokoto kwa kutia huruma kwa dunia. Kwa sababu ni mtu wa dunia sasa hivi. Mimi mtu wa ABC tu. Lakini mimi huku naona nataabika na watu kama wananichamba. Bwana ndugu yangu vipi ulikuwa unamkanyagia mtu kipindi ametoka? Mimi nilikuwa namkanyagia ili mradi kwamba aende mjini. Kwa mimi tena mazuri yangu na maana alikuwa mazuri naonekana mabaya. Lakini mimi naweza nikasema nina mchango mkubwa kuliko wale watu waliokuwa pale Konde Gang. Pale kuna watu mimi sijui wanafanya nini. Ndio maana hata yeye mwenyewe anaona aibu sasa hivi anawalisha magwanda. Hivi mimi niende Konde Gang kweli naweza nikavalishwa gwanda? Wewe unavyoona kweli ndugu yangu.
Mimi nasikiza story jinsi ambavyo unanipa na ndio naipata hapa kutoka kwako, kwa sababu nimeona, lakini pia umeona post yake ya mwisho na amesema kwamba mnawasiliana mara kwa mara. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hicho?
Ukweli hapo ndugu yangu, ukweli hapo hakuna. Mimi siwasiliani naye Na sijai kuona namba yake kwenye simu yangu kunipigia wala ni, ila mara kwanza kwanza kipindi natoka zile Iola, zinatoka zile sijui bado na nini, pale ilikuwa tunawasiliana hadi mara mwisho akamtumaga ndo je leo akaja kuchukua ngoma zake za kitambo kitambo zile. Akaja akazichukua pale nikamwekea kwenye simu, simu yake ilikuwa nayo nini? Ilikuwa Samsung sio nini 6 nini Edge sio, nikamwekea pale, vipi kamkubwa, akamkubwa fresh na nini. Na nakumbuka kuna party moja hivi ilikuwa ya ushamba night party. Sikujua kama ile kadi alitoa yeye au tuliletewa tu labda na Njengo aliletaga huko. Tulitoka huku watu kama wanne, nilikuwa mimi, Pinikojo, kuna dogo mmoja madogo fulani boda boda anakaa magorofani kule. Mimi nilikuja kuchukua na pikipiki, nitakuwa twende twende. Kweli kuna kitu mimi kilinifurahisha pale na nikajiona kabisa mimi huku najulikana, nasema kuna watu huku maadui.
Yaani ukisema watu maadui una maana nini?
Watu waliotoka tu huku tulikopo nao kitambo, kuna baadhi tulikopo nao lakini hawakuwa, walikuja tu mwishoni, ambao ndo yeye kama kawaegemea, ndo ambao sasa hivi kule mimi naona ni mizigo, tutafanya kazi yoyote. Wanakanyagia. Wanaponda yani. Si unanielewa?
Yaani ukifika kwa HARMONIZE kuongelea stori zako wanakukanyagia.
Wanakanyagia, wanajua kabisa mimi sina nyota. Mimi nina nyota. Wewe si unaona hapa? Wewe umenifuata hadi huku, huku tunaona mara vile kidudu mtoni superstar fake unyama mwingi. Si unanielewa? Ile party sisi tumeenda kwenye show. Night party. Sikufichi blaza. Naongea tu, yani naongea kwa hisia kubwa. Kulikuwa na mastaa wengi tu. Mimi nakumbuka Nandy alikuja pale na Billnass hawajakaa kwenye vitu moja kwa moja wamepanda jukwani ndo wanafanya show yao. Si unanielewa? HARMONIZE jukwani sijai kumsikia kamtaja Mbalulu, kamtaja star yote tunamjua anaimba muziki wala star yote bosi. Lakini mimi nilisikia sauti yangu, haki ya Mungu mama nimemzika chini Zula Chekele hapo.
Alifanyaje HARMONIZE?
Alinipa Charlotte kabisa, Charlotte Maniga Young Tino, nafurahi kukuona. Pale pale nikajua huyu kumbe naye sometimes sio adui. Sema hapa kuna watu hapa wanatoka toka kule kijijini kule wanatia tia tia visa humo. Si unanielewa? Unajua kuna wewe kama unavyojua wachawi wapo. Mchawi ndugu. Si unanielewa? Mchawi ndugu.
Ndugu.
Unatoka nje unakutana na mtu anakuambia oh, nje hajakusalimia. Kipindi anasikia Charlotte yako anakufuata, oh bro, si ndo tunaishi humu. Unaona kabisa uvipi nimpige hata na chupa au vipi au unakuaje?
Nani yule aliyekufuata ambaye nje ya kukusalimia baada?
Alikuwa je leo? Kwa nini nifiche?
Kwa hiyo nje mlipokutana na leo?
Kanikaushia kama nioni. Yaani ile kakunja.
Baada ya HARMONIZE kuwa na perform na kukuona
Kati ya Charlotte kwangu Mnyamwezi, bwana Charlotte Maniga ngitona nafurahi kukuona. Na ndo zangu toilet na shanga mtu anasimamisha, oh bro vipi? Si ndo tunakaa humu. Sasa ndo mimi nanusunika mbona kama.
ukamwambiaje?
Wewe hutaki sisi tukae humu. Kama kawaida mimi nikawa na vimba. Unajua tena na muda huo tena unajua tena umetajwa na Konde tena dunia inajua tena muda huo, ma YouTube, ma Instagram au sio bwana Facebook sina nini, kila mtu anakuongelea wewe. Na ndugu zangu kweli nilikuwa nao nimeenda nao pale kule kwa wamenifuata kidogo wana oh Tino, mbona watu wanaongea hivi na hivi lakini mbona kama mshikaji inavyoonekana anakukubali sana. Nikamwambia mshikaji mimi lazima nikubali kwa sababu mimi kioo chake. Sio unanielewa? Mimi sitaki kumiliki nguo hata mtaani eti Konde akosa kuitamani. Hiyo sio kweli. Lakini pale unaona kila siku kuna watu wapo nao pale Konde Gang, unaona kabisa watu kabisa watu wako flop. Watu wanapigwa picha wanaonekana wachafu. Konde sasa hivi anataka piga picha wazuri, apige picha gani? Anatakiwa atoe wale. Yupo kijana mzuri tutampelekea kule, ampige picha zilizonyooka, zilizoungwa nazi. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi nimeona tu wale ni washamba nikaachana nao. Lakini Konde anatakiwa aangalie. Kuna watu wapo Konde Gang pale wanamaliza tu unga.
Kwa maana ya ugari.
Wanamaliza ugali, amini.
No, kwa nini unasema hivyo?
Ah, nasema hivyo sinaona. Konde Gang ukimshamtaja HARMONIZE tu umemaliza, unamtaja nani? Nani star pale?
Ibra.
Ah, Ibra bwana sio star, msanii wa mabonde bwana. Ibra star ndugu yangu tena. Ibra akipita hapo, hasa labda hiyo story ya Ibra mimi nitakupa. Mimi Ibra namjua. Kidogo kazi yake alikuwa kama kawaida, Kariakoo alikuwa anauza makoti ya kuvaa kama ya suti ya.
Ibra.
Ndo mishe zake. Na alikuwa akija bro vipi kama kawaida. Kwa hiyo nikaja kujua kweli damu inatembea ujue. Undugu ujue ni upo unakuwepo kabisa. Na Ibra sikufichi. Wabai siku hiyo hiyo ya Konde Gang iliyoalikwa baada ya kutoka kwa Jay Leo natoka hapa Ibra alikuwa anambambia ni kucheza tu kawaida. Unajua wasanii wanacheza. Alikuwa anambamia Mbalulu. Kambambia Mbalulu hivyo anacheza muziki. Unajua kwenye party tena, party zile shaisho anacheza. Ibra mimi nikabidi nimstue, nikamwambia oya vipi? Alivonifuata ni kuja kwangu na alivyoonekana nikaona kweli dogo ndo huyu huyu. Oya vipi kama kawaida, fresh kama kawaida bro. Da si ndo tuko huku bado tunaimba imba.
Kwa hiyo Ibra alionyesha ile heshima kwamba anakufahamu.
Ibra alionyesha heshima, ila wale wengine wale kunguni wengine wale si wakina nani wale. Mimi unajua wale nashangaa si wapo vipi pale. Wale akina si mchachambo, si unasikia mchachambo sijui. Maana nasikia siku na samcha upole, maana si unasikia na nani manager si nani. Wale wanafanya nini pale? Hawana kazi ya kufanya.
Yaani wewe una chuki na HARMONIZE au ipoje upande wako?
Mimi sijawahi kuwa na chuki na HARMONIZE. HARMONIZE msanii mkubwa sana.
Na HARMONIZE kuimba na najua hata mimi mwenyewe moyoni mwangu kipindi kile namwambia na kama hizo tunasema sio nani nani, kuna kitu alikuwa nacho. Ina maana kama mtu alikuwa anakuja anakung'ang'ania tu yeye asikilize kitu chako, ina maana huyo mtu ni afanya nini? Yeye mwenyewe kwanza anakukubali kutokana na wewe unasema ukweli. Unajua wasanii wadogo wanaotoka hawapendi watu waongo, wanapenda watu wanaowaambia ukweli. Si unanielewa? Kwa hiyo kilichokuwepo HARMONIZE kutokana na sasa hivi kashakuwa mkubwa. HARMONIZE siku hizi sikufichi. HARMONIZE ana kila kitu kwenye uimbaji. HARMONIZE hana tu ile pale kundi, yani ile gang kali kama walivyokuwa kina Davido, kina Wizkid. Au sio bwana? Uje mtu kama Wizkid anaweza akatembea na bodyguard tu mmoja. HARMONIZE sasa hivi ana bodyguard 12. Wa kazi gani? Diamond kuja kumchunguza bodyguard aliyokuwa nao, au sio bwana? Si wale ndugu zake watu kabisa kawajua huu kazi yao ndio bodyguard. Lakini kama mkubwa anachofeli, anachukua ndugu zake ndio bodyguard. Yaani Njengo sasa hivi anabeba begi kama hivyo nasari, huo si uongo blaza? Hiyo sio kweli. Njengo sasa hivi atakuwa hata kama unasema kwamba labda hajasoma, mweke hata reception pale inaita majina attendance wafanyakazi wanaoingia ndani, lakini maokoto yake ni makubwa. Si unanielewa? Lakini wewe sasa hivi HARMONIZE anapambana eti na sio kina Samcha Upole, wakina nani? Wale wadogo sana kwake wa kumjua HARMONIZE. Njengo ana nafasi kubwa. Njengo ndo akina sisi. Sisi ndo akina Nyoshi. Si unanielewa ndugu yangu? Wakina Nyoshi ndo kuna mtu mmoja anaitwa Zogodi. Huyu HARMONIZE mwenyewe anamjua. Hao ndo akina sisi. Sio wale.
Ushauri wako kwa HARMONIZE kwa jinsi ambavyo mmeishi mtaani na kwa jinsi ambavyo unaona mpaka leo HARMONIZE bado anakukumbuka, na ndio maana mara kadhaa sasa ameposti kwenye Insta story yake au sema na akikutaja kabisa Tino kwamba kijana ambaye ulikuwa umempa changamoto mpaka sasa hivi akafikia hapo.
Kwanza kabisa ajitambue. Marioo kamfanya Chino kwa star, wala kina Papi sio kwa madensa tu anaruka ruka sasa hivi mastar. HARMONIZE anashindwa kumfanya mtu kuwa star. Hii inakuwaje? Na mimi naamini sio kama anashindwa, anawapigania. Sema watu wengine walikuwa pale, watu hawajielewi, hawajitambui. Mwijaku kaja siku mbili, Mwijaku anaonekana yeye ndo Konde Gang kuliko akina wanani sio Mchachambo sio akina Jelewa akina nani. Hiyo haitakiwi. Inatakiwa wapiganie akina Njengo akina nani ndo waje tufuate na sisi sasa. Tukafanye unyama tukalinue gang. Tuna vitu. Tuna vitu kabisa blaza, nakwambia mchawi iPhone tu. Tuna vitu.
Kwa mfano HARMONIZE anasema leo anakukaribisha pale Konde Gang, utaenda kuongeza kitu gani ambacho hakipo pale?
Kwanza tunaenda kuongeza ukubwa wa watu. Blaza, utu ukubwa ujue sio kuwa na hela ndio kaja tu na mimi ndo mtu mkubwa. Hapa hapa chini tuliona watu kibao walikuwa madogo janja tu. Lakini leo hii wapo katika haya magengi wakubwa. Kwa mfano Chino. Chino alikuwa dancer tu anashekisheki. Lakini Marioo kamuona kabisa mdogo wangu jiongeze fanya hivi na hivi, lakini Chino sasa hivi anashindana na Marioo kwenye ukubwa wa muziki kwa sasa hivi, yani kwa kipindi hichi. Lakini ukubwa muda wote Marioo ni mkubwa. Unajua watu wanasema kuna ukubwa sasa hivi. Ukizungumzia ukubwa sasa hivi hata kwenye muziki, watu wanaongea tu hivi na hivi, Diamond hivi na hivi, lakini ukubwa wa kimuziki kwa wakati uliopo Konde ni mkubwa. Sio, unaelewa? Viewers hata mimi naweza nikapata kwa ajili ya kuongea ongea hapa tu. Lakini ukizungumzia mtaani watu muziki wanaosikiliza, watu wanasikiliza sana muziki wa HARMONIZE. Tusiongopeane, tunaongea kitu kimenyooka. Sio, unanielewa? Ina maana kashakuwa mkubwa sasa hivi. Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima inamtambua kwamba ndo msanii sasa hivi anaitikisa Tanzania kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Sio, unanielewa? Kupinga ipo mtu kujifanya dogo anaimba nini, lakini kwamba kiukweli kabisa dogo sasa hivi yuko vizuri, kikatawe adui.
Mastori yalikuwa ni mengi sana kwenye kona ya mtaa, na Tino Nino mara vile Kidudu Mtoni ametuambia jinsi ambavyo anamjua Rajabu, na safari hii jina lake limekuwa kubwa, anaitwa HARMONIZE, na amezungumza mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu kutoka kwenye Insta story ya HARMONIZE. Kile alichokiandika amekuja kuijibia vizuri kinoma noma, na ni mtu ambaye amempa changamoto kubwa HARMONIZE kujitafuta mpaka kujipata. Maana yake alikuwa anamkata na neno la kusema kwamba wewe uimbe Rajabu na Belle 9 aimbe, nani anaimba vizuri, kitu ambacho HARMONIZE kilikuwa kinamkata na kujitafuta kweli kweli. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume. Nyuma ya kamera naitwa Juma Kakunda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717.
816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.